Basi ni siku nyingine tena, leo tunaendelea na ushuhuda wetu ambapo tuliishia wakati mtumishi wa Mungu hapa akisema kwamba alikuwa anatumikishwa kuchukua na kufukua makaburi na kuchukua miili ya watu na kusababisha ajali nyingi barabarani. Na kama umeweza kufuatilia sehemu ya kwanza, basi utaweza kugundua kwamba ni jinsi gani ambavyo mchawi anaweza kufanya vitu ambavyo vinaleta athari katikati ya dunia. Lakini upate kujua tu kwamba si ridhaa ya binti huyu kufanya vitu kama hivyo, bali yote haya yanatokana na jinsi ambavyo bibi yake alimhusudu na kuamua kumtumia ili kuweza kufanya uchawi katika eneo hilo. Sasa leo nataka tuendelee mbele zaidi. Kuna vitu kama tabia ambazo huenda alikuwa nazo ambazo zinatokana na maagano ya kichawi ambayo yamefanyika. Lakini kabla hatujaendelea huko, kuna namna ambavyo aliweza kunielezea namna ambavyo alifanya kwa ajili ya kuleta maradhi ama mateso kwa mama yake. Sasa tungeomba tuanzie hapo kwamba ni kitu gani ambacho kilifanyika mpaka ukawa unasababisha magonjwa ama mateso kwa mama yako, mafarakano kwenye ndoa yake. Karibu.
Mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ni Priska Musa. Hapa hivi mbele yenu ni mamangu na babangu wa kiroho. Sasa nilikuwa nasema hivi kwamba kitu nilikuwa nachomfanyia mamangu wakati agombane na babangu, nilitumwa nikaeke mdoli ambaye alikuwa na alikuwa kuna uzi na sindano ambayo tulimdunga huyo mdoli kwenye kifua ambaye atasababisha yeye na baba kugombana. Kwenye chakula nilikuwa naongea, nikiongea chakula huenda kama kitasema nitamwekea kansa, itamsababishia magonjwa. Akikula ndio hivyo anapata magonjwa.
Akila anapata magonjwa.
Ndio.
Na kwa nini ulikuwa unafanya hivyo? Ama kwa nini mlikuwa mnafanya hivyo?
Kwa sababu yeye alikuwa anajaribu kunisaidia mimi niepukane na hayo mambo ya kiuchawi. Na yeye ndo alikuwa ndo mzuizi mkubwa sana kwa nisifanikiwe kwa uchawi.
Kwani huyo ni mama yako mzazi?
Hapana.
Ni mama yako wa kukulea.
Ndio.
Kama unavyosikia mtu wa Mungu ni kwamba huyo sio mama yake, ni kwamba alikuwa anajaribu kufanya hivyo kwa sababu alikuwa anajaribu kumsaidia. Kwa hiyo mtu yote ambaye anamsaidia mtu huwa anakutana na upinzani mkubwa sana. Hata si wachungaji tunapokuwa tunajaribu kumsaidia mtu kumfungua kwenye vifungo, huwa tunakutana na mashambulizi makubwa sana katika ulimwengu wa kiroho ambayo yanatokana na zile madhabahu ambazo zinatesana hawa watu. Sasa kuna kitu kingine hapo ambacho tunataka tuweze kukiangalia kwa undani zaidi. Matukio ya wakati unasoma kule shuleni. Hamna matukio yote kule shuleni ambayo ulikuwa unayafanya kwa wanafunzi wenzako, kwa walimu, labda wanapokupa adhabu, nini ulikuwa unajisikia ama inakuwaje?
Cha kwanza nikifanya kosa, mwalimu akinitandika, nilikuwa sisikii uchungu na ni lazima nitafanyiwa kitu tu na hao wachawi. Kwa wanafunzi wenzangu ilikuwa nikisema kimoyomoyo litakukuta jambo, ni lazima litakukuta tu jambo. Na pia nilikuwa sikai darasani, na nilikuwa sikai darasani, yani mwalimu akiingia darasani anaweza akaona tu mimi nimekaa nasoma lakini sipo.
Kwa hiyo anaweza akakuta unasoma, mwalimu akakuona kabisa unasoma lakini haupo, umehamishwa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mwalimu akikuchapa maumivu ulikuwa huyapati. Kwa hiyo hii pia inatupa somo kwenu nyinyi walimu ambao unaadhibugi watoto hampo rohoni, iwasaidie kujua kwamba kuna watoto wengine mnaweza mkawaadhibu mkashangaa maumivu ya wanawarudia nyinyi wenyewe, sababu wengine wanakuwa ni wachawi. Inapofika labda mnajisomea kipindi labda cha mitihani, inakuwaje?
Mimi sisomi.
Hausomi.
Eh,
Na shuleni ulikuwa na wenzako ambao labda mnashirikiana kwenye hiyo uchawi?
ndio
Wangapi? Ulikuwa nao wangapi mnaojuana?
wapo watatu.
Watatu. Kwa hiyo hausomi, hasa kipindi cha mitihani inakuwaje?
Unaweza ukakuta tunaongea na wenzangu wanasema hata sifikiri kusoma. Nikiambiwa nisome nasema nikitaka kufaulu nitafaulu, nisipotaka sitaki.
Kwa hiyo unaamua mwenyewe.
Nikisema huu mwaka nitafaulu nitafaulu, nikisema sifaulu ndio sifaulu.
Na labda wakati ukinuia kwamba limpate mtu baya, yani unajisemea moyoni kwamba huyu apatwe na kitu fulani, kinatokea.
Eh.
Unaweza kueleza kwamba kuna nani na nani labda ulifanya hivyo au katokea?
Nina rafiki yangu anaitwa Victoria. Nilisema litamkuta, lolote litamkuta tu. Na ndo baada ya muda akaanza kuumwa na tumbo, akaondoka akaenda nyumbani. Alikaa wiki nzima hajakuja shuleni anaumwa.
Na haukuwa unaweza labda kumsaidia mtu kitu chochote?
Hakuna huruma.
Hamna huruma yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, mnasikia kwamba mchawi hana huruma. Ndio maana Biblia inasema usimpe nafasi mchawi kuishi, kwa sababu hana huruma. Hatuhurumiaji. Sasa angalia, mamake anamlea vizuri, lakini bado anatumwa amletee maradhi. Lakini bado ako naye mama hakati tamaa, anaendelea kupambana juu ya binti yake. Twende kwenye swala la tabia. Vitu gani ambavyo ulikuwa labda unapenda kuvaa na
Nilikuwa napenda yangu napenda kama mtu unaweza ukasema kawa kama malaya malaya hivi, navaa shanga za kiunoni, na navaa nguo fupi. Nikiambiwa kitu, nikiambiwa nisivae nguo fupi sitaki navaa. Nakuwa yaani nikikutana na wanaume barabarani, nikisema huyu atakuja kunifuata tu, awe hata ana umri mkubwa atanifuata tu.
Kwa hiyo ulikuwa una upako wa kumvuta mtu. Nani aliyekufundisha kuvaa shanga?
Marafiki zangu
Au hao ambao ulikuwa nao au wengine?
hao ni wengine
Na walikuambia zina maana gani?
wanasema tu ni za hakuna shida, yaani wanavaa tu kama urembo.
Mara ya kwanza kuvaa shanga ulitoa wapi?
Nilipewa na rafiki yangu.
Ulikuwa nazo ama ulizifanyaje?
Rafiki yangu alivyonipa nikavaa, nilikaa karibia hata wiki 3 nimevaa. Siku moja nikashikwa na mama akaniambia nivue, nikavua. Baada ya kukaa tena siku 2 nikanunua nikavaa. Nikakaa nazo hakujua. Nilikaa nazo sana. Akaja tena akajua, akaninyima kuvaa. Ndipo hapo niliacha.
Wakati mara ya kwanza unavaa, ulihisi tabia gani imebadilika kwako?
Nilihisi tunapenda penda wanaume ovyo. Nakuwa na tabia mbaya mbaya.
Nasikia nyinyi ambao mnapenda kuvaa shanga ni ishara ya kikahaba, ina upako Umalaya. Na haipendezi kwa mtu hata aliyeokoka kuwa na tabia kuvaa vitu kama hivyo, sababu vinaashiria pepo fulani la uzinzi. Lakini pia unaona jinsi ambavyo alikuwa na ni upako ambao ulikuwa juu yake wa kufanyaje, wa kuvuta mwanaume. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba pengine ndoa yako unajikuta kwamba mwanamume wako anatembea na mwanamke mwingine, lakini kumbe kuna jini fulani ambalo linamvuta yule mwanaume, anajikuta anatekeleza kile kitu. Hivi vyote huwezi kuviona katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama, bali vinafanyika katika ulimwengu wa. Sasa turudi kwenye swala jingine. Kipindi tangu umekuja hapa kuombewa, kuna mabadiliko gani ambayo uliyaona kutoka kwenye hizo roho za kichawi?
Nilibadilika, niliacha, yani nilijishangaa tu mwenyewe. Sikuwahi tamani tena kuvaa chain, nikajikuta sitamani tena kuvaa nguo za uchi. Yaani nikajikuta kabisa sitaki hata mazoea na watu wengine. Yaani nikajikuta nimebadilika sana, au mambo ya kuvaa chain kwa kiuno nikakata kabisa, nilikuwa sitaki kuvaa.
Na ndoto gani ambayo labda uliota ambayo ina kama vile kuashiria kwamba kuna ushindi tena kwenye wale wanaokuja kukuchukua kukuroga? Ndoto gani labda ambayo uliwahi kuiota wakati ukiwa unaendelea na maombi,
Kwa ushindi wao ama ushindi wako,
ushindi wako wewe
ushindi wangu. Mi nilichokiota tu ninamwombea mamangu.
unamwombea mama? Hebu elezea jinsi ilivyokuwa kwenye hiyo ndoto.
Niliota nipo mamangu na alikuwa mamangu na mdada mwingine, wote walikuwa wajawazito, na huyo mdada alikuwa mchawi. Mtoto wake alifariki kwenye tumbo, akaamua sasa kuvuta uhai wa mtoto wa mama kwenye tumbo lake kutumia kitovu. Nikagundua, nikawa naomba, nikaomba, nikaomba, nikamshika mama kwenye kitovu nikaomba. Baada ya hapo mama akasikia uchungu wa kwenda kujifungua, na hapo hapo yule mwanamke alifariki. Na alikuwa na mume wake, mume wake akaenda kuomba mizimu, kung'ang'ana kuomba mizimu hakufanikiwa, akafa naye.
Sawa. Juzi kuna hali ilikutokea pia ya kwamba ulikuwa umeketi ukaona kama wakati tunaendelea na maombi ya ukombozi, ukajikuta kwamba kuna hali inakutokea kichwa kinauma, ukaketi na nani, sijui watu gani walikutokea na kukuambia ilikuwaje?
Nilikula, baada ya kula nikiwa chumbani nikawa nasikia kichwa kinaniuma kwenye chumba cha babu yangu. Nikaamua kuondoka. Nikaingia chumbani kwetu. Nikakaa, nikaona sasa kama stima umeme ulienda. Nikawa sasa kichwa kinaniuma zaidi. Kaniuma, nikawa naona sasa watu wanakuja, watoto wanalia, makelele kwa masikio wakiniambia muuaji, muuaji, umetuua, umetuua. Mpaka nikawa nachanganyikiwa mpaka nataka kulia, nikalia.
Yaani inawezekana hizo ni zile nafsi ambazo aliziua kwa ajali, sasa zina attack, zinarudi kwake kama vile kumtisha. Kwa hiyo akaingiwa na hofu fulani hivi, sababu zile ni nafsi ambazo alisababisha mauti sehemu mbalimbali. Kuna jambo lolote ambalo labda unalikumbuka ambalo hujalielezea?
Hapana.
Basi ngoja tumalizie kwa mama hapo. Kama Kiswahili chake kitakuwa hakiko sawa, kumbuka kwamba anaitokea Kenya, na kama mnavyojua Kiswahili cha Kenya kidogo kinakuwa na, kwa sababu wenzetu kule mara nyingi wanatumia Kiingereza au na kikabila pia.
Kiingereza, ehe. Walichelewa kupata uhuru, kwa hiyo wazungu wakaendelea kuwa noa noa, si tulitangulia, kwa hiyo tukawa tuko nyuma kidogo kiaina. Kwa hiyo ndio maana unakuta Kiswahili yake ndio hivyo. Lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu kwamba haya mambo yapo kiroho na yanatendeka kiroho. Na unaweza ukaishi na mtoto kumbe mwanao ni mchawi, analoga. Ukampiga mtoto wako kwa sababu ana tabia za kuvaa nguo fupi, tabia za kupenda wanaume, kumbe ni roho ambayo iko ndani yake. Hebu usihangaike na hivyo vitu, kwa sababu hivyo ni vitu vya rohoni vinatendeka kwa mambo ya kiroho. Tumeshuhudia wazazi wakipiga watoto wao sana, lakini kumbe wale watoto wanatumikishwa na roho za kichawi. Hebu chukua hatua, peleka mtoto wako kwa maombi, aweze kufunguliwa, aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Kama ulivyosikia akisema hapo kwamba alikuwa tabia kuvaa nguo fupi, kuvaa macheni, kuvaa na shanga, na alikuwa anapenda sana kampani kwa wanaume hivyo, kwa sababu na alikuwa akimhusudu mwanaume akisema huyu atanifuata kweli, atamfuata kweli. Kwa alikuwa katika hali ambayo tayari alikuwa akikusudia tu kwamba upatwe na jambo baya tayari linakutokea. Kuna kipindi ulisema kwamba mlikuwa mnatoka kwenye maombi ama mlikuwa mnaenda kwenye maombi, ukakusudia kwamba itokee sijui ni ajali, sijui nini, kama nakumbuka kitu kama hicho uliwahi kusema.
Tulikuwa tumetoka kwa maombi. Baada ya kutoka kwa maombi, kwa kuna gari inakuja. Sasa nikasema tu hizi juu huyo baba alikuwa anataka kutupatia sisi lifti, tukakataa. Sasa yani ilikuwa ni by mistake, nikasema tu hii ajali ilikuwa si ya kwake. Tukasema tu juu kwa kuna gari ingine huko, tukasema itapata, nikasema itapata ajali. Hapo hapo kwenye gari nikalala, nikaenda nikafanya ajali na hakuna hata mwenye alipona.
Unaona vitu kama hivyo, huo unaitwa upako wa kishetani, na ni shetani ambaye ameiga mfumo wa kimungu kwetu. Kinachotutesa sisi wana wa Mungu mara nyingine ni kukosa kuwa na imani. Biblia inasema utakusudia jambo nalo litathibitika. Hilo ni neno la Mungu kwamba utakusudia. Kwa hiyo hata Mkristo ukiokoa kwamba unakusudia jambo lazima lithibitika. Lakini sasa wenzetu wa nguvu za giza wanatuzidi kwa sababu wao wana imani, alafu pia wana sacrifice, wana sadaka wanazozitoa, sadaka za damu. Nataka nikuambie kwamba sadaka ambazo wanazitoa hawa wachawi ndio zinazowapa nguvu ya upako wa kufanya, yani wa kutimiza kile, kwa sababu sadaka inanena. Kwa hiyo ili uwe na power zaidi lazima utoe sacrifice. Sasa yeye alikuwa anataka atoe sadaka ya mwisho ya mama yake huyu ambaye, ili kwamba aweze kuwa katika level fulani hivi. Mkristo mwenzangu, unapoenda kuabudu kanisani, unatoa sadaka ambayo kweli ambayo inagusa moyo wa Mungu ili kwamba ukusudie jambo na liweze kuthibitika. Hiyo ni challenge ambayo naiacha kwako, kwa sababu haya ni mambo ya kiroho. Wenzetu wanatoa sadaka za watu, sisi tuliokoka tunatoa sadaka gani ambayo inagusa moyo wa Mungu kiasi ambacho tuwezi kukusudia jambo na liweze kuthibitika? Labda nirudi kwako mama, kuna jambo gani lolote la kueleza kuhusiana na huyu binti ambaye umemsaidia kwa kipindi, tukianzia hapa ambapo amesema anadunga, amechukua mdoli na ameudunga sindano mbili ambazo nafikiri zina maana kwamba moja ni kwa ajili ya mafarakano na nyingine kwa sababu ya maradhi ambayo yataachiliwa kwenye mwili wako. Je, ukiangalia mahusiano na mume wako ambaye ni baba yake na afya yako, vinaweza vikawa vinaswahibiana, vinapelekana? Karibu.
Ni kweli Maana tangia huyu mtoto aumwe, babake kuhusu mambo ya maombi iko nyuma sana. Maana mtoto akianguka ukimwambia, anakwambia mtoto ana pretend, anaigiza, si kweli. Ila mimi sikati tamaa kwa sababu namtumainia Mungu, ninaendelea kumuombea. Lakini utakuta ukiingia ndani mkiongea mnagombana. Hata mpaka hatua ya mwisho ya kuja huku Makanya kuombewa, nimeondoka tukiwa na ugomvi mkubwa sana. Nimeondoka hajapenda, nimeondoka tumegombana, hapendi kabisa. Sasa sijajua ni kufungwa ni akili yake ama ni nini. Ila nashukuru Mungu ametukomboa kwa kweli, tumetoka mbali sana. Na sikati tamaa, nitazidi kupambana na natumaini Mungu atanipambania na atatukomboa.
We labda ulivyokuwa kwa nani, labda katika afya ulikuwa unasumbuliwa na nini kwa mwili wako? Magonjwa gani ambayo yalikuwa yanakusumbua?
Mimi nilianza na pressure. Pressure kwa inapanda na kushuka, nikinywa dawa baada ya kukaa sawa inapanda. Basi siku kama tatu mbele nikaanza kuumwa na tumbo. Tumbo linawaka moto kama vile mtu kawasha njiti ya kibiriti huko ndani. Linawaka moto hata uvae nguo kiasi gani. Linawaka moto. Unasikia baridi kali, hata ujifunike nguo kama 100 baridi haiishi. Kumbe sijui nyuma pazia kuna matendo ambayo mtoto wangu alikuwa anatumiwa kunifanyia. Mwisho wa siku, kabla siku mbili kwa kufa kwangu, nilitakiwa nife, lakini kwa kuwa Mungu ananipenda na sababu ndio nilikuwa natamani kwenda kwa njia zake na ndio nilikuwa namtumainia, naye akanionyesha njia zake. Nikapata ufahamu, nikaita mama mchungaji, ndio siku ya kuanza ukombozi wangu, nikatolewa ndani ya shimo. Ndio hapo nikaanza kukombolewa.
Okay. Wewe unakumbuka magonjwa ambayo labda wenzako wachawi walikuwa wanapeleka kwa mama na dawa alizokuwa anazitumia, hukuwa unahusika chochote kwenye hizo dawa?
Kwa mimi nilikuwa tu natumiwa kama tu chombo cha kupeleka, kwa sababu bila mimi kwa sababu mimi ndo nilikuwa yeye ananitegemea, napika mimi. Sasa wananitumia mimi wakati napika chakula cha kwake ndo kitakuwa kina, ukisema atapatwa na kansa, ndio hivyo. Hicho chakula atakachokula ndio cha magonjwa yake.
Wewe una chakula chochote ambacho kile anakula mnaweza mkafanikiwa jambo lolote. Upande wa dawa hakuwa anakuagiza dawa?
Mimi kila kitu mimi ndio nilikuwa nafanya. Kwenye dawa nilikuwa nampa hizo dawa, alikuwa hakunywi dawa, alikuwa anakula nyama za watu.
Kwa hiyo sio dawa. Hebu turudi kwa mama, wakati unakunywa hizo dawa labda za pressure nini, ulikuwa unapata nafuu yoyote?
Hapana. Nilikuwa sipati nafuu kwa sababu nikinywa ndio ugonjwa unazidi. Nikadhani nina vidonda vya tumbo. Naenda hospitalini, utakuta naenda hospitalini asubuhi, nadungwa drip 2 za dawa, maumivu yanapoa. Nikirudi nyumbani hali inarudi ile ile upya. Mpaka mume wangu akasema hela zangu zinaishia kwa dawa sasa. Sasa ugomvi ukaanza ndani ya nyumba, kama naonekana naigiza siumwi.
Jamani, haya ndiyo mambo ambayo watu wanakutana nayo huko. Unaweza ukapambana na ugonjwa, kumbe ugonjwa sio wa dawa, unahitaji dawa zaidi ya maombi. Mimi niseme tu mtu wa Mungu kwamba kupitia ushuhuda huu huwezi kukufungua na kuona mbele, kwa sababu ni mambo mengi ambayo yanafanyika gizani, hauwezi kuyajua. Ni magonjwa mengi ambayo leo unaweza ukawa unapambana nayo hospitalini, kumbe hayo magonjwa ni ya kutupiwa. Ni dawa nyingi unaweza ukawa unakunywa dawa, kumbe unakunywa nyama za watu, vipande vya nyama za watu, ama saa ingine unakula mavi ya mbuzi, Unakunywa paracetamol, kumbe ni mavi ya mbuzi unakula, hauwezi jua. Kwa hiyo kitu cha msingi ni hatuzuii mtu kwenda hospitali, lakini maombi yatangulie, sababu kuna magonjwa mengine yamejificha nyuma ya pazia. Mengine yanajitokeza tu kula pesa yako. Ukipata pesa magonjwa yanatokea, pesa zikiisha magonjwa yanakuwa yanaondoka. Sasa kwa kwenda kumalizia, mtu wa Mungu, ni kwamba ushuhuda huu kufungue na wewe ambaye yani ufunguliwe uweze kujua namna kuweza kulitatua tatizo lako. Sisi tuko hapa Makanya, kanisa la Calvary Prayer Church, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Kama tulivyokwisha kutangulia pale kwanza kwamba tunafanya maombezi bure kabisa. Kama uko mbali huwezi kuja, tunafanya maombi pia kwa njia ya simu na kwa njia ya online. Sasa mimi naamini kwamba Faith, Mungu amekuponya, amekufungua. Unamwahidi nini Mungu kwa kile ambacho amekutendea? Yaani ahadi yako kwa Mungu ni ipi? Je, utamtumikia ama kwa sababu amekuponya basi utamwacha kama alivyo? Unamwahidi nini kutoka kwa Mungu leo?
Naahidi sitawahi rudi nyuma, nitakuwa namtumikia yeye peke yake. Sitawahi fanya tena mambo ya uchawi kwa sababu yeye ndo amenikomboa.
Amen. Kwamba atamtumikia Mungu, na sisi ni maombi yetu kwamba aendelee kumtumikia Mungu, ipate kuwa ushuhuda kwamba Yesu ametenda katika maisha yake. Na mama, mtarudi Kenya hivi karibuni baada ya ushindi. Na wewe unaahidi nini mtakapofika kule nyumbani Kenya?
Mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu amenikomboa, na nashukuru sana madhabahu hii ya Calvary imenitoa mbali sana, imenikomboa. Na ahidi hata nikirudi kwangu nitaendelea na maombi tena maradufu. Naomba Mungu azidi kunijaza nguvu. Nazidi ili nipate ushindi mbele ya watesi wangu.
Amina. Na nipende tu kukumbusha kwamba baada ya kuja kuombewa waliamua kuokoka na wakabatizwa ubatizo wa maji mengi, na tukaona ishara katikati ya ule ubatizo, Mungu akiendelea kuwafungua. Na hivi karibuni Jumapili inayofuata tutashiriki meza ya Bwana sakramenti, tunaita pigo la mwisho, ambalo kwa hilo Farao aliruhusu wana wa Israeli waondoke katika nchi ya Misri. Kwa hiyo baada ya hao kushiriki sakramenti hii watarudi nyumbani, tutawabariki, watarudi nyumbani baada ya kukaa hapa kwa takribani mwezi mmoja. Na kwa hiyo hii yote ni kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Hii yote ni kwa sababu ya kumtaka Mungu. Yeye anasema yeye atakaye nitafuta nitaonekana kwake. Kwa hiyo si hasara wao kukaa hapa kwa muda huo wote, maana huu mwezi mzima umeweza kuwatengenezea manufaa ya miaka mingi inayokuja huko mbele. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba niende pale labda kwenye maombi, labda nikae siku 3, siku 4 au wiki, lakini hiyo unayoiona kwamba ni siku nyingi kwako, matokeo mazuri yatakayotokea hapo ni yale yatakayokupa ushindi kwenye miaka mingi ambayo iko mbele yako. Kwa hiyo mimi nashukuru sana wewe ambaye umetufuatilia na wewe ambaye unatamani kupata msaada wa maombi. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumtafuta Mungu na Mungu atakubariki. Kunawezekana kuna wengine ambao wanashindwa kuja kutokana na hali zao, kuta mtu yuko na kitandani hawezi. Sawa, mtumishi wa Mungu yupo, tafanya mawasiliano. Kama kuna uwezekano wa kuja huko, ninakuja na kuweza kuweka kambi ya maombi, kwa sababu si tumeitiwa kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo haijalishi kwamba uko katika mazingira gani, ama hata nyumba yako unaishi kwamba haikaliki, unakuwa na mauzauza, basi itia tu mtumishi wa Mungu, takuja na tutafanya maombi, kwa sababu Mungu ametuitia katika hilo eneo.
Mimi niwashukuru sana watumishi wa Mungu, Fei pamoja na mama yake. Mtakaporudi kule Kenya, tembezeni shuhuda kwa watu wengine kwamba jamani, kuna kijiji fulani kuna mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo niwatakie kila laheri na neema ya Mungu iwafunike na muwe na ushindi katika Bwana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen.